What we are seeing in Runyenjes constituency is something that has not been seen before. Why? You promised that you would construct the road from Rukuriri to Kiangongi to Kadageri. As we speak now, hiyo barabara imeisha. Mr. President, ukatuahidi kwamba hiyo barabara kwa awamu ya pili ama phase 2 utahakikisha imefika Kanyuambora. As we speak, Mr. President, hiyo barabara saa hii tayari contractor amefika Kigumo with excavation, na ile speed ako nayo ni kama ya risasi. Ametuahidi kwamba by December atakuwa amefikisha hiyo barabara mpaka Kanyuambora mahali wewe ulisema. Mr. President, you promised that you would do the road from Kevwe to Kevote. And most recently tukakuomba tukiwa na Her Excellency Governor ukubali hiyo barabara ifike kule Ndoori. And you granted our request. Saa hii as we speak, there is a contractor on site who is working smoothly, and we can see that that road for sure itafanyika. There is also something that you did which I will remind you because I know you might have forgotten. Uliahidi kwamba ile barabara ya kutoka Kieni kufika Kathanjuri kufika Karurumo, kwamba ukikuwa rais utafukuza huyo contractor ambaye alikuwa amekwama na hiyo barabara miaka 9 na hakuwa amemaliza. And for sure, when you became the president, ulikuja ukafukuza huyo contractor ukaleta mwingine, and I wish to confirm to you as the representative for that constituency that huyo contractor amemaliza hiyo kazi na hata akamark barabara na hiyo kazi imefanyika. So, Mr. President, you are a promise keeper and I want to thank you for that. Na mimi nataka nitofautiane na wale ambao wanasema ati ulitudanganya. Lakini wanasema ulitudanganya asubuhi, lakini jioni wanakuja kupigwa picha kwa ile kazi ambayo wewe unaendelea kufanya, which I don't think is okay. It is not okay to be dishonest, isn't it? Kama rais aliahidi na ametenda, kuja simama hapo, pigwa picha, sema rais aliahidi na amefanya nini? Na amefanya. Sasa Mheshimiwa Rais, kabla niketi, niruhusu.